Poa bro, mambo vipi?
Uko vizuri?
Unyama kabisa.
Baba wa watoto wawili sasa hivi. Mzee wangu ni experience kubwa sana, familia imeongezeka mzee.
Noma sana. Yeah.
Vipi kwa upande wako unazungumziaje hilo?
Actually ni baraka tu kutoka kwa Mungu na unajua Mungu anapokupa haangalii. So mi naona upande wangu nimebarikiwa zaidi. So yeah, it's a good thing, yeah. Yeah.
Celine ni jina ambalo kidogo limekaa Kikristo. Ulifikiria nini mpaka ukasema mwanangu inabidi tumpatie jina hili hapa?
Mi nadhani jina ni jina. Hiyo ya kusema kwamba imekaa Kikristo au nini, kila jina unajua lina maana yake. Yeah, so hilo kwanza jina la Celine amepewa na babu yake. Yeah, mzee Nyoshe Sadat. Yeah, kwa sababu pia ni jina la mama yake mzazi na baba mkwe wangu ambaye ni Nyoshe Sadat. Yeah, anaitwa Celine. So akasema kwa vile ni mtoto wenu wa kwanza, inabidi aitwe jina la mama yangu, then wanaofuata mtachagua wenyewe majina mnafanyaje. Yeah.
Nyie hamkuwa mmepanga kumpa jina lolote lile?
Sisi bado tulikuwa hatujachagua jina kwa sababu tulikuwa na, unajua ukiwa mambo ya ujauzito na nini, yani anaheka heka nyingi. Kwa hiyo huwezi kusema eti oh, nimepanga mwanangu aitwe fulani, hamna. Kwa sababu kwanza tulikuwa hatujui mtoto ni wa kike au wa kiume, hatukutaka kuangalia. Yeah.
Mlisubiri tu iwe kama surprise pia kwenu?
Yeah. Ya mwishoni nilijua, lakini sasa harakati zilikuwa nyingi, nikashindwa kusema nachagua jina chap chap. Yeah. Na mzee alikuwa tayari ameshatoa jina lake mapema kabisa, wa kiume aitwe fulani, wa kike aitwe fulani. Yeah.
Kwenye kipindi cha ujauzito wa Celine, kipi kilikuwa kinakuumiza kichwa sana kutoka kwa mama yake?
Zile za anaamka usiku anakwambia hebu kanichukulie maji, kanichukulie nini, nataka kitu fulani lazima kipatikane, yani kokote, yani unajua zile. Kwa hiyo zile najua wazazi wenzangu ambao wana watoto wanajua hizo purukushani. So ni hiyo tu, na zile kukosa usingizi usiku. Unajua mimi ni mtu ambaye napambana sana, so katika kazi zangu zile naweza nikarudi usiku sana, afu nikategemea kwamba nataka nilale na nini, lakini sasa kumbe usiku huo pia najikuta na kesha kwa sababu mtoto tumbo linamuuma nini, yani vitu vinakuwa vingi. Yeah.
Wewe umekesha sana zaidi ya zile kukesha kwenye studio na nini?
Nimekesha sana, nimekesha sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, kipindi anajifungua ulikuwepo?
Yeah, of course.
Kwa hiyo umeshuhudia process nzima.
Nilikuwa nje. Yeah. Hospitali yao ile haikuruhusu ukiwa unajifungua uone. Yeah, hiyo nilikuwa nje lakini yani very close to the place ambayo to the labor, yeah.
Ulikuwa una wish upate hiyo nafasi?
Yeah, of course ni kitu kizuri kuona, lakini pia yani ni experience fulani hivi ambayo nilikuwa natamani pia kuiona. Ingekuwa ni kitu kizuri kama ningeona, lakini vitu vingine inabidi umwachie tu Mungu na vitu vingine viende.
Okay.
Yeah.
Majukumu yameongezeka kiasi gani? Sasa hivi ni baba wa watoto wawili.
Majukumu ni makubwa kaka. Chakula hicho kitu cha kwanza. Hapo mbele kinakuja ada, nguo, sijui nini, vitu kibao. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ni experience fulani hivi so rahisi.
Yani noma, yani inabidi ujipate sana sana ili kufanya vitu kama hivi inabidi ujipate. Yani huwezi tu katoka huko, Mungu atakubariki sawa, utapata mtoto na nini, lakini matunzo ya mtoto yani unahitaji kupambana sana ili uhakikishe kwamba unafikia ile level ambayo wewe unataka umtunze mwanao. Yeah.
Kuna namna yoyote mama wa mtoto wa kwanza alipewa taarifa hizi za wewe mwanamke wako kuwa na ujauzito kutegemea familia?
Taarifa alipata kwa sababu si ananifuatilia. Yeah, taarifa alipata. Yeah, lakini sikumpa mimi. Yeah, walimpa watu wengine ambao maybe ndugu zangu na nini, yeah.
Okay. Kwa nini sio wewe moja kwa moja, mko sawa?
Yeah, tuko sawa kiukweli. Na ndio maana unaona hata mtoto mwingine nimezaa na mwanamke mwingine. Yeah.
Lakini kama isingekuwa hivyo ingekuwa mpango ni kuendelea na yeye na familia.
Yeah, yani I don't know, I don't want, sitaki niongelee sana hili swala, lakini yaliyotokea yameshatokea na muda umeenda na sasa hivi tuko kwenye familia nyingine na vitu vinaenda. Yeah.
Misunderstandings ziko kwenye matunzo au hautoi matunzo au mna kitu gani mnafaa mnapishana?
Matunzo kama kawaida, lakini unajua misunderstanding za mama mwenyewe alikuwa, yani kuna vitu alikuwa anavifanya ambavyo ni nje ya makubaliano yangu mimi na yeye. So unajua mtu akifanya vitu nje ya makubaliano hivyo, yani unaamua kukata kamba. Yeah, lakini mtoto yupo na anaendelea vizuri na yupo kwa bibi yake ambaye ni mama yangu na anapata kila kitu.
Okay.
Yeah.
Labda mnaishi naye hapa.
No, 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 bado sijaanza kuishi naye hapa. Yupo kwa mama kwanza. Yeah, anamtake care kidogo, then baada ya muda nitaishi naye. Nitaanza kuona picha zangu sana watoto wangu nini.
Ehe, yeah.
Kabla sisi kufahamu mengi, baba mkwe wako alisema yeye hakuwa na taarifa zozote zile na kile kitendo kilimchukiza mtoto wake kuwa mjamzito tu bila yeye kupatiwa information na vitu vingine kama hivyo. Mlikuwa mkiwa na mahusiano ambayo hamkumuhusisha baba wa mtoto moja kwa moja, baba yake Brand?
Yeye mwenyewe hakutaka kuhusisha familia yake sana sana kwa sababu unajua mambo ya mapenzi hayaingiliwi. So akaamua kufanya vitu vyake mwenyewe na mimi nika respect hiyo. Umeona eh? So yeah, baada ya muda mzee akaja kujua, akaja kupata taarifa za ujauzito na nini, aliambiwa na ndugu yao pale nyumbani, lakini kwa sababu ye mwenyewe Brand hakumwambia mzee, ndio maana alikuwa amejisikia maybe vibaya na nini, lakini at the end of the day mzee alipata taarifa na akaja akatoa blessings zake, akaja nyumbani pia, yani ilikuwa unyama.
Nataka kwenye hiyo moment kabla ya hapa, yani ile hapa tayari alikuwa tayari ameshaelewa ile reaction yake ya kwanza.
Reaction yake ya kwanza, si unajua hata kama ni wewe ukiwa mzazi afu mwanao akapata ujauzito alafu hujapata taarifa kutoka kwake rasmi, lazima ujisikie some type of way. Unajua eh? Yeah, so hicho nadhani ndo alikuwa anajisikia na mpaka alipokuja kupata clarification sasa kwamba okay, so mchongo uko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema ah, okay, basi kama ni hivyo sawa, roho yangu imetulia. So hivyo.
Alikupigia
No, hajanipigia simu.
au alitumia ujumbe wowote fulani hivi?
Hapana. Aliongea na mwanae sana sana, ya, aliongea na mwanae.
Hakuwa kwenye hali ya ukali.
Ah, hapana. Hapana. Yaani katika watoto ambao wanapendwa ni Brand. So hata anavyoongea naye anaongea naye katika namna fulani hivi ambayo imenyoka. Yeah.
Cha kwanza kimetimia, hongera kuwa na familia, na swala la kumfanya kuwa mwanamke wako kabisa kwa kuihalalisha imekaa vipi Salmin?
Unamaanisha ndoa? Ah, ndoa itakuja soon. Yeah. Yeah, ndoa itakuja soon. Ni mipango ya Mungu. Unajua sisi tunaweza tukapanga yetu kama wanadamu, lakini Mungu akapanga ya kwake. So you never know. Kuna vitu vingi vinatokea, vitu vingi vinakuja. Yaani there's a lot of things coming. Yeah.
Spotlight.